Shikamoo mzee.
Marhaba, habari sasa bwana.
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Naona mbeba mataji kuliko tena.
Hii ni siku yetu wananchi siku ya leo kwa sababu ile awamu ya kwanza tushapiga bao 5. Kwa hiyo leo hana uwezo wa kupiga sisi, ndio maana nimejiandaa kwa mashada haya kwa sababu leo tunamuua kabisa na kumzika tena.
Sawa sawa, kwa hiyo leo mnatoka na ushindi mnono, mnaendeleza kipigo.
Leo tunaendelea kipigo kabisa, manake wao hawa wamezidi kututania. Kwa maana hiyo mimi ninavyoona hivi nimetoka Tanga jana, eneo moja inaitwa kwa Msisi. Kwa hiyo katika harakati zangu za maisha nikasema hapana. Kwa hiyo utaalamu wangu nikafanya kama leo nije, nimejua leo lazima tutamshindia tena bao 5 kama za mwanzo. Ndio maana nimeandaa mashada kwa sababu na kufa marehemu lazima moja mkamzike na mweke mashada, cha mashada.
Sawa sawa, kwa hiyo na leo Simba achomoi.
Simba achomoi kabisa. Kama una vipi labda nitafuta kwa namba yangu achomoi, kwa sababu mimi nishafanya mambo yangu. Ndio maana najiandaa, ndio maana nimeshuhudia mashada kutoka Msisi maeneo ya Tanga.
Kwa hiyo umegharamia, umeenda kabisa Tanga kwenda kuchukua mashada kwa sababu ya huu msiba unaoenda kutokea.
Huu msiba huu kwa sababu mimi ni mwenyeji wa Tanga. Kwa sasa kama mimi ni mwenyeji wa Tanga, eneo moja inaitwa kwa Msisi. Sasa unajua katika raundi ya kwanza nilipiga 5 na nifanya hivi labda hujaniona. Na hamu hii maana nisafiri tena niende nikafanya vitu vyangu kule Tanga na nikaambiwa kwamba wazee wa mizimu wamesema leo anakufa 5, ndio maana nikaamua kutoa mashada na kuja nao kwa sababu mtu unapomuua au anapokufa marehemu lazima mwekee mashada kama ishara ya kumwaga. Kwa hiyo tunamwaga kabisa rasmi kwamba yupo katika amani ya soka hapa Tanzania.
Sawa, asante sana.
Asante sana.